Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko na mwanadada Aaliyah kwenye page yake hapa. Tuko hapa na mwanadada Aaliyah kwenye page yake ya Instagram, ameweza kuposti hapa. Hizi ni picha katika mwonekano fulani hivi amazing, nzuri kweli kweli, mrembo amewaka, kila kitu kiko ni point, kila kitu kiko mahala pake. Ametulia kabisa, ni picha pamoja na video. Alafu tu hapa akaja akaandika kwamba anasema good morning Friday, habari za asubuhi Ijumaa. Yakaja sasa kwamba anasemaje huyo, skin cancer na cosmetics ni mtu na ndugu yake, so kuweni makini sana. Yakaja akasema unamaanisha nini? Walianza wazee wetu zamani, wameishi miaka na miaka na walikuwa wanajilemba. Au wewe una PhD ya cancer specialist nini? Naona bwana. So huyu hapa yeye anasema Aaliyah hapa kujipodoa podoa hivyo na nini, akumbuke tu kwamba kansa na vipodozi ni mtu na ndugu yake. Yeye akaja akasema pia kwamba tutakoma basi. Aaliyah akaja akasema jamani jamani, kwa sababu kwamba huyu naye vipodozi na filter naturally kwamba bwana Aaliyah anapenda kweli kweli vipodozi na filter. Kukaa natural hataki. Kukaa natural napenda kweli kweli vipodozi na filter. Haya bwana. Au akaja akasema kwamba Aaliyah yasa kwamba tunauza perfume fulani vi classic za kishua, yani kitajiri tajiri kwa bei poa. Huyu akaja akasema kwamba chombo ya Simba na Masimba Dangote, kwa sababu kwamba mimi nampenda sana jamani Aaliyah, kwa sababu kwamba pisi kali ya kwenda, kwa sababu kwamba can you spot something. Huyu akaja akasema sugar girl, mrembo haringi, my Aaliyah, kwa sababu kwamba nakubali sana mrembo wangu Aaliyah, mashallah mashallah, kwa sababu kwamba huyu ni Aaliyah wenu huyo. Huyu ni Aaliyah wenu huyo. Aaliyah wa watu wanaompenda, kwa sababu kwamba wewe ndo chombo ya Simba, hao wengine hatuwajui. Sasa lakini watu wanasema kwamba pigo za Aaliyah ni kama zile ambazo alikuwa anapitia Hamisa Mobetto kipindi kile ana date na Diamond Platnumz. Kwamba bwana Hamisa alikuwa kwenye mahusiano na Diamond, lakini Diamond alikuwa hamweki public. Ndo pia hata mahusiano ya Aaliyah pamoja na Simba. Aaliyah, watu wanasema kwamba Diamond Platnumz alikuwa naye katika mahusiano, lakini ndo hivyo hajawahi kumweka public. Maanake kuaminika pia inakuwa ni kazi kweli kweli, kwamba ni kweli alikuwa kwenye mahusiano naye au la. Lakini ndo hivyo. Watu wanasema alikuwa. Sasa kwamba huyu ni Aaliyah wenu jamani. Huyu akaja akasema star boss lady Aaliyah. Huyu hapa anasema kwamba acha kuwa mpweke, njoo tukupe mahusiano serious na ukweli na uhakika. Mume au mke sahihi yupo kwa ajili yako. Njoo upate mahusiano serious. Watu wasivyo wanatafutiwa. Kama unakuwa domo zege na nini huwezi kutafuta mwanamke, unaenda hapo unajiunga unapata mahusiano serious. Haya bwana. Huyu akaja akasema family, huyu akaja akasema move on, kwa sababu kwamba peace kali, kwa sababu kwamba wewe Aaliyah wewe. Huyu akaja akasema kwamba tumchangie ndugu yetu ana hali mbaya hospitalini. Nani huyo? Huyu akaja akasema my sister Aaliyah, wewe ni mzuri sana. Kati ya kitu ambacho wanawake mnafeli ni kukubali kuishi na hawa kwamba ni kukubali kuishi na hawa gays kama kitu cha kawaida. You are destroying mankind for real. Huyu akaja akasema, huyu hapa anasemaje? My crush. Huyu akaja akasema kwamba umerudi kwa mbwembwe dada. Umerudi kwa mbwembe bidada. Huyu akaja akasema hi Aaliyah, you are too hot, I love you so much. Aaliyah akaja akamwekea emoji ya love na ki rose. Huyu akaja akamwekea emoji ya makopa kama yote. Aaliyah akaja akamwekea pia makopa. Huyu akaja akasema kwamba naomba usikilize wimbo wangu dada yangu. Tune me on. Anasema linki kwenye bio yangu, utaenjoy sana, nisaidie kushare. Huyu akaja akasema kwamba wewe kama mzungu vile. Aaliyah akaja akamwekea emoji ya love na rose. Huyu akaja akamwekea emoji ya love, Aaliyah akamwekea emoji ya love na rose pia. Huyu akaja akamwekea emoji ya love, Aaliyah akamwekea emoji ya love na rose. Kwa sababu kwamba simple definition of beauty lady, beautiful lady. Akamwekea emoji ya love.
Aaliyah akaja akamjibu kwa kumwekea emoji ya love na rose. Yakaja akamwekea emoji ya love, Aaliyah akamjibu kwa emoji ya love na rose. Kwa sababu kwamba this girl, Aaliyah akamjibu kwa emoji ya love na rose. Kwa sababu kwamba Mkorea wa Chuga. Huyu akaja akasema love you so much Aaliyah. Aaliyah akaja akamwekea emoji ya love na rose. Huyu akaja akaweka emoji ya makopa, Aaliyah akaja akamjibu kwa kumwekea emoji ya love na rose. Kwa sababu kwamba love you so much Aaliyah. Aaliyah akamwambia love you too. Aaliyah akamwekea emoji ya love na rose. Aaliyah akaja akamwekea emoji ya makopa, Aaliyah akamjibu kwa kumwekea emoji ya love na rose. Kwa sababu kwamba baby, Aaliyah akamwambia love you, akamwekea emoji ya love na rose. Kwa sababu kwamba the best female announcer in the industry. I love it. Congratulations. Yasa kwamba love you all. Yasa kwamba hapa ni kama ulitaka kufanana kweli na Lilian wa kwenye Prima Donna. Huyu akaja akasema cute and brave woman. Sasa kwamba nephew. Huyu akaja akasema pia kwamba tune me on, link ipo kwenye bio. Huyu akaja akasema kwamba Aaliyah ni wewe ni mrembo sana. Wale wenzangu caption hiyo njoo niwape tafasiri. Kwa sababu kwamba mashallah, kwa sababu kwamba yule girl, kwa sababu kwamba nimejiuliza mzungu yupi tena nimemfollow, kumbe ni wewe mrembo. Au akaja akasema kwamba ni kama mkolea vile. Kwa sababu kwamba da one day, one day I really wanna be your tour operator ukivisit northern part. Akaweka emoji ya kulia. So anasema I really wanna be your tour operator ukivisit northern part. Akaja akasema I love you so much Aaliyah, kwa sababu kama mtoto Mchaga like angel. Huyu akaja akasema role model wangu wa uzuri, kwa sababu kwamba kipenzi cha mama. Huyu akasema kwamba I love you more, kwa sababu kwamba ewa beautiful mrembo wetu mashallah. Kwa sababu kwamba we lose our sleeping arguing, akaweka emoji ya love.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.